The blood of Jesus contains the power, contains contents of power that removes the sins of us. Hallelujah. And that is where now we receive power. That is where we have power as believers. So you as a believer, one, as you call upon the name of Jesus, you bring down the power of God of salvation. And number two, you also, there's power when you speak the blood of Jesus. When you drink and take the blood of Jesus in your life, it brings power in your life. Because how? It takes away the sins that you have committed. Hallelujah. And if there is something that makes somebody, a believer, to be powerless, is a believer who have sinned. Sin separates us from God. Hallelujah. Dhambi zinatutenga na Mungu. Na zinavyotutenga na Mungu, we become powerless. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo umeenda kuiba na upatikane, how do you feel? Jared, umeenda kuiba kwa shamba yenyewe, umeona machungwa mazuri ukaruka fence na ukapatikana. Kitu cha kwanza kwa moyo wako unafikiria nini?
Utaaibika.
Unaaibika. Ehe, ya pili
Unaanza kuregret.
una regret. Before regret kuna nini? Ukishapatikana kitu cha kwanza unaogopa, unatetemeka, unastuka, si ndio? Kwa sababu ya hofu ya mapigo, huwezi kujua mwenye amekupata atakufanya nini. Anaweza kuchapa, anaweza kukukata, anaweza kukunyonga, anaweza kufanyia chochote. So kuanzia hapo there is pain, si ndio? There is suffering. And that suffering brings you fear. It makes you powerless. It makes you to be weak. Inakufanya ukuwe mdhaifu. Wakati ambapo mtu anapatikana na makosa anakuwa mdhaifu. Hata wewe saa hizi ukipatikana na makosa na polisi akushike, how do you feel? Kweli kabisa ilipatikana wewe umefanya makosa, ulipiga mtu mwenyewe ukamuumiza na umeshikwa. Inakuletea hofu, inakuletea mtetemeko. Una melt mbele ya serikali, mbele ya polisi, ndio? Kwa sababu you become powerless. You cannot defend yourself. You are guilty. Na wakati mtu anajihukumu katika moyo wake, anakuwa powerless kwa Mungu. Na anakuwa pia anakosa nguvu mbele ya mapepo, kwa sababu nguvu ya ibilisi ya kuattack wa Kristo ni kuhakikisha waumini wanatenda nini? Wanafanya dhambi. Wakati ambapo Mkristo anafanya dhambi ama mtu yeyote, hata mwenye hata si na waje niongelee juu ya Wakristo kwa sababu kwa dunia they don't have anything, any hope. But we who believe, when we sin, we become powerless. Sawa sawa. The only way the devil will bring down your power as a believer is to do what? To make you sin. Because when you sin, the devil has something to accuse you before God. Hello? Na wewe unaenda mbele za Mungu na wewe ni mchafu. God cannot accept sinners. That's where your power now runs away. You are drained power. So as a believer, always learn to walk in the righteousness of God. Hallelujah. Otherwise, you will always be powerless before the demons. You will be powerless before Satan, because he will always accuse you. But now I have brought a good news for you, that there is power in the blood of Jesus. When you speak the blood of Jesus in your life and you have sinned, the blood of Jesus takes away your sin. The blood of Jesus washes away your sin. And now you become powerful and powerful every day, because the blood of Jesus has washed you your sins. And now the devil cannot accuse you. You are powerful in his name. Hallelujah.
Amen.
As a believer, speak the blood of Jesus in your life. There is power in the blood of Jesus. You confess the name of Jesus and you speak the blood of Jesus. You drink the blood of Jesus. You do what? You confess your sin and ask Jesus' blood to cleanse you every day and every now. Hallelujah. That is where your power is. Hapo ndio kuna nguvu. You can speak. Unaweza sema kitu na ifanyike. So Yesu akasema, this is my blood that is shed for the remission of sin. Kwa nini damu ihitajike? Kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini?
Ni kifo, you need to die. Na ndio mtu akufe lazima damu iwache kufanya namna gani? Kupiga. Hello. When we say death, we mean blood yako imeacha kucirculate. Maisha ya mtu yako ndani ya damu, hayako ndani ya nyama. Hello?
Hello.
Do you know that?
Yes.
Kama hujui, I want to read it for you. Leviticus chapter 17 verse 11.